Yaani ni humu tu. Yaani wewe nitakuwekea sasa na kamvua haka. Eti bana, nimepata kitu leo inapenda. Welcome. Karibu kwenye mtima. Karibu upate mapenzi. Upate na utamu.
Sawa, nimekubali.
Wow.
Nilikwambia nitarudi kwa wakati mwingine. Sasa naona unaniharakisha kurudi. Sasa hivi nimekuja kuchukua uhai wako.
Unadhani ni rahisi kiasi hicho?
Naomba chupa yangu.
Unakumbuka huu mchezo? Mimi siwezi kukupatia hii chupa.
Tunakataa kunipa chupa yangu. Leo nitakuonyesha. Kinachokufanya unakimbia kimbia ni nini? Na ukizidi kukimbia, imani yako itakutoka na utatoa siri. Na ukitoa siri utaingia ndani ya hii chupa. Kwa usalama wako, twende nyumbani.
Nadia?
Na leo ni siku ya kummeza rafiki yako Salma.
Ni sawa. Tangulia.
Tuendaje?
Tutaendaje kwa miguu wakati usafiri wa haraka upo?
Nadia, ni usafiri gani tena huo?
Chua nikuonyeshe.
Nadia, umeyawezaje haya yote?
Upasi kuniogopa tena, maanake jamii ya nyoka ni wastaarabu sana, lakini ukitukosea kidogo tunajiami kama rafiki yako Salma. Leo tunategemea kummeza.
Nadia, huwezi kusema hivyo. Alafu toka nimekukuta pale barabarani umekaa na mimi, nimetoa msaada. Hivi unajua hujawahi kuniambia historia ya maisha yako?
Wewe unataka kujua historia ya maisha yangu. Leo nitakwambia kila kitu.
Sawa sawa, utaniambia kila kitu, lakini tafadhali usiweze kumzuru huyu Salma. Nakuomba, mimi usingemfahamu huyu pasipo mimi. Huyu ulimfahamu baada ya mimi kunijua wewe. Tafadhali usifanye hivyo. Huyu ni rafiki yangu, kwani umzuru? Nakuomba, nakuomba, wema wangu usikufanye wewe ukanilipa mimi maumivu. Umenisikia? Mi nilitoa kama msaada, sikuweza kujua nasaidia jamii ipi na sikujua namsaidia nani. Si ni watu wa kusaidia tu. Kwa nini leo nilipe haya?
Naweza nikamsamehe kwa ajili yako, na ninaweza kalifikiria hilo.
Asante. Si uoni ufunguo?
Ufunguo wa kazi gani?
Sasa tunaingiaje ndani wakati tumefika nyumbani?
Njoo nikuonyeshe jinsi ya kuingia ndani.
Salma, asante Mungu. Naamini ni wewe. Nisamee sana rafiki yangu. Sikutegemea yangeweza kukukuta haya yote. Najua ukutegemea kama ungekaa kwenye hiyo chupa. Hata mimi sikuweza kutegemea huyu Nadia angeweza kukuweka wewe kwenye hii chupa. Asante Mungu, hii chupa tayari ipo kwenye mikono yangu. Sasa basi, nitahakikisha kwenye hii chupa unatolewa Salma. Upo kwenye mikono sahihi, mikono ya Angel.
sio ya Nadia tena. Nilisaidia jamii ambayo sikuweza kujua kama siyo binadamu. Mimi mwenyewe nilijua ni binadamu wa kawaida. Kumbe nilisaidia jamii ya nyoka. Nisamee sana rafiki yangu. Nitahakikisha na kufikisha kwa mganga na utakuwa sawa. Na lazima utatolewa kwenye hii chupa. Acha niondoke kabla hajanikuta mwenye hii chupa. Asante mganga, nimekukuta. Maana huu mguu ndio ulikuwa unakuja kwako. Na hii chupa ndimo alimokuwa rafiki yangu Salma. Naona Nadia ameamua kumtelekeza pale. Nilimuomba aweze kunisaidia kumsamehe Salma. Na akasema atanifikiria. Sasa sijui ndo kanifikiria, kaona bora amtelekeze pale nyumbani. Mganga tafadhali naomba unisaidie. Msaidie kumtoa Salma kwenye hii chupa. Mimi siwezi.
Kweli hii chupa ndani yake ndo alipo Salma, ila umekuja leo, sio siku ya kazi. Njoo kesho.
Mganga, hiki nini tena? Mimi nilitegemea leo labda kazi itafanyika.
Leo nyota zangu hazijakaa sawa, ila kesho uhakika upo wa kumtoa Salma,
Unadhani Nadia hatonifuata? Yule ashakuwa nyoka sasa hivi. Na mimi nimefanya kuiba tu, amelitelekeza pale nikamwona bebe. Unadhani ataniacha hai mimi yule nyoka?
hata kufanya kitu chochote.
Mganga tafadhali. Basi kama atakuwa ananifuata basi zuia. Zuia asinifate. Sikia mganga, nipo chini ya miguu yako. Basi kama akinifuata niwekee kizuizi asinishike na wala asinisogelee. Kumbuka ni nyoka yule, atanizuru mimi.
Wewe kuhusu hilo hata usijali, yule nyoka hawezi kabisa kukusogelea. Kuwa na imani na hilo,
Kweli?
huo ndio ukweli.
Sawa mganga.
Nani kakupa ruksa ya kuchukua chupa yangu?
Mimi nilijua umeitelekeza. Na nilivyoiona pale nikaona bora niibebe niipeleke kwa mganga.
Wewe mwenyewe si ulisema hivi nini nimsamee? Si ndio maana nimeweka pale, nikirudi namchukua namtoa.
Nisamee Nadia. Yule ni rafiki yangu. Kumbuka ni binadamu pia. Kwa hiyo nilivyoona nimemkuta pale na mimi nikaona bora nimchukue nimpeleke kwa mganga, labda anaweza kutoa msaada. Maana mimi siwezi kumtoa kwenye hiyo chupa. Nilijua mganga ndio kila kitu ataweza kumtoa. Na hata hivyo ameniambia leo hawezi kufanya kazi mpaka kesho. Lakini si uliniahidi kuwa utamsamehe? Nikaona ndo ushamsamehe, ndo maana umemwacha pale.
Wewe unadhani mganga ana nguvu kuliko mimi?
Ndio. Ndo maana nikampeleka. Lakini Nadia, kumbuka wema wangu sikufanye wewe ukalipa maumivu kwangu. Hebu fikiria mangapi nimefanya kwako. Umeniambia nisikuogope. Nimefanya hivyo. Nimeishi na nyoka ndani kwangu. Leo unakuja kunilipa haya? Nakumbuka yule ni rafiki yangu.
Wewe mwenyewe usiseme hivi nimsaidie. Kwa hiyo hata kama umepeleka hiyo chupa kwa mganga, mganga hawezi kukusaidia. Maanake mimi mwenyewe nimemwingiza, anachukua ndo nimtoe. Sasa haraka haraka za nini? Kwa mara ya kwanza nilikusamehe. Sasa naona unanipanda kichwani. Nitatoa uhai wako mkononi mwangu na kukupatia wewe. Yaani namaanisha nitakuua.
Unadhani ni rahisi kiasi hicho? Wewe ni nyoka tu kama nyoka wengine. Mara ya kwanza uliniotea, ila sasa huwezi kunifanya kitu chochote. Huu ni uwanja wangu. Huu ni uwanja wangu. Hakuna mtu yoyote atakaye nimudu nikiwa kwangu.